Imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, na kwa namna hiyo nikukaribishe wewe mshiriki wa kanisa la Mwenge ambaye upo hapa kanisani unatazama mubashara, na wewe ambaye unatazama kupitia channel ya kanisa la Waadventista wa Sabato Mwenge. Siku ya leo tutakuwa tunaendesha shule ya Raha ya Sabato. Ni kikundi cha uimbaji au kwaya ya kanisa ya Remnant Generation kutoka hapa kanisa la Mwenge. Na kwa kwanza tuinamishe nyuso zetu tuombe. Rafiki yetu Yesu unayetupenda sana, tunashukuru kwa kuwa umetupa tena uwezo wa kufika kanisani siku ya leo. Tunavyoenda kwa huduma hii takatifu, kuwa pamoja nasi, tuongoze walioko njiani, wasafirishe salama. Tunaomba haya machache kupitia jina la Mwanao Yesu Kristo, amina.
Amina.
Kama nilivyotangulia kuambia, wanaotuongozea kipindi cha Raha ya Sabato ni kwaya ya kanisa ya Remnant Generation, na kwa kuanza vipindi vyetu ni wakaribishe Remnant Generation kwa wimbo mmoja ambao ni How Firm a Foundation. Karibuni Remnant. Asante sana kwa ya kanisa ya Remnant Generation kwa wimbo mzuri sana. Na kwa wimbo huu kwa vitabu vya Kiswahili unapatikana katika kitabu cha Kiswahili wimbo namba 75 ambao ni msingi imara, ninyi ni wa Bwana, umewekwa kwenu kwa neno la Bwana, na imani yenu ipate kuzidi, na imani yenu ipate kuzidi. Huu ni wimbo mzuri kabisa ambao Remnant Generation wametupatia.
Asubuhi ya leo. Na kwa kuendelea na vipindi hivi, tutawakaribisha tena Remnant Generation watupatie wimbo mmoja ambao kwa namna nyingine utakuvuta zaidi kuwa karibu na Kristo, na baada ya hapo tutapata shuhuda mbalimbali. Remnant Generation, karibuni kwa wimbo unaofuata, Humble Yourself.
Humble yourself by the side of the Lord, God will lift you high. Humble yourself by the side of the Lord, God will lift you high. He will lift you high. He will lift you high. Humble yourself by the side of the Lord, God will lift you high. Humble yourself by the side of the Lord, God will lift you high. He will lift you high. He will lift you high. Humble yourself by the side of the Lord, God will lift you high.
When trouble surrounds you and everything is gone, God will lift you high. When all your strength is gone now and nothing else is left, God will lift you high. When trouble surrounds you and everything is gone, God will lift you high. When all your strength is gone now and nothing else is left, God will lift you high.
Humble yourself by the side of the Lord, God will lift you high. Humble yourself by the side of the Lord, God will lift you high. He will lift you high. He will lift you high. Humble yourself by the side of the Lord, God will lift you high.
When trouble surrounds you and everything is gone, God will lift you high. When all your strength is gone now and nothing else is left, God will lift you high. When trouble surrounds you and everything is gone, God will lift you high. When all your strength is gone now and nothing else is left, God will lift you high.
Humble yourself by the side of the Lord, God will lift you high. Humble yourself by the side of the Lord, God will lift you high. He will lift you high. He will lift you high. Humble yourself by the side of the Lord, God will lift you high.
If you only,
Humble yourself by the side of the Lord, God will lift you high.
and if you only,
Humble yourself by the side of the Lord, God will lift you high.
if you only,
Humble yourself by the side of the Lord, He will lift you.
oh, he will bless your heart.
He will lift you.
Oh, he will a little bit high.
He will lift you.
Oh, he will bless your heart.
He will lift you.
Oh, he will a little bit high.
He will
Oh,
Asante sana kwa Remnant Generation. Na kabla hatujaenda kwenye kipindi cha shuhuda, tutapata wimbo mwingine kutoka kwa kwaya ya Remnant Generation ambao unafahamika kwa jina la Vilindini.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Asubuhi ya leo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi ya kuwa hapa. Kuna wengi walitamani hawakupata nafasi hiyo. Hata mimi nishakuwa mmojawapo wa hao watu ambao walitamani nafasi na Mungu akawarehemu. Asubuhi ya leo nawaletea ushuhuda mfupi unaonihusu mimi na familia yangu. Ninakumbuka kama wanandoa, tunapokuwa tumeanza maisha ya ndoa, huwa tunakuwa tuna plani mikakati yetu ya ndoa. Tutazaa watoto wangapi? Tutafanyaje? Tutaishije? Basi tukakaa tukapanga na mme wangu kwamba tutakuwa na watoto wetu watatu. Lakini tukapata watoto watatu, Mungu akatujalia watoto watatu, lakini bado tukaona kuna nafasi ya kupata mtoto mwingine wa nne. Kwa hiyo tukamuomba Mungu, tukapiga magoti, tukamwambia Mungu, tunaomba utupatie sasa mtoto wa jinsia ya kiume. Basi Mungu naye akasikia maombi yetu, akatupatia mtoto wa jinsia ya kiume. Na alipotupatia mtoto wa jinsia ya kiume, hatukuchukua muda mrefu, mtoto akaanza kuumwa. Hatukujua mtoto anaumwa nini. Baada ya muda si mrefu, tukaona jicho la mtoto kama linagonga gonga. Tumekwenda hospitali, tukaambiwa labda huyu mtoto aliangushwa. Lakini hatukuwa na hakika kwa sababu tulikuwa wafanyakazi. Kwa hiyo tukaendelea na yule mtoto, kadri alivyokuwa anakuwa ndivyo kadri alivyokuwa anazorota kiafya. Kwa hiyo tulikaa na yule mtoto. Mtoto huyu alinisababisha hadi nikaacha kazi yangu niliyokuwa naifanya, kazi iliyokuwa nzuri nikaiacha kwa ajili ya huyo mtoto. Nikakaa na huyo mtoto. Baada ya mtoto kufikisha miaka 2, mtoto alizorota kabisa na akawa anapata conversion, mara anakauka, mara anaumwa kabisa, na hospitali wakasema maumivu anayoyapata ni makubwa mno kiasi kwamba ingekuwa ni mtu mkubwa labda angekuwa kichaa. Na niliulizwa, je, huyu mtoto alianguka? Kwa vile nilikuwa mfanyakazi, sikujua kama mtoto alianguka au vipi, lakini tulimwachia Mungu. Kwa kipindi hicho cha miaka 8, kijana wangu alifariki akiwa na miaka 8. Na katika kipindi cha miaka 8 Mungu alinipitisha mahali ambapo ilikuwa katika bonde la uvuli wa mauti. Mungu alitupitisha familia mahali ambapo tulimjifunza Mungu. Mungu alitupitisha mahali ambapo tulikuwa tunaomba asubuhi saa 6 jioni kila wakati, Mungu alikuwa ndio kimbilio. Kwa hiyo Mungu alitupatia uvumilivu katika maisha yetu kwa kipindi cha miaka 8. Lakini pia alitupatia kujua kwamba yeye ni Mungu. Na kipindi hicho mtoto kabla hajafa, mwezi mmoja kabla mtoto hajafa, Mungu alinipatia ujauzito na nilikuja kujifungua mtoto wa kiume. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ana makusudi maalum. Anapotupitisha mahali ana sababu. Anapotupitisha mahali anataka tuwe wavumilivu. Anapotupitisha katika majaribu ya aina mbalimbali, anahitaji tumjue, anatunoa ili tuweze kuwa vyombo vya sifa. Asante sana kwa kunisikiliza.
Inahitaji uvumilivu wa hali ya juu kuweza kuvumilia maumivu ya mama kumpoteza mtoto. Ndio maana Mama Matinde amesema uzoefu wa Mungu kwenye kusimamia yote ambayo tunaona tunashindwa, ukienda miguuni pa Yesu kila siku ataweza kukusaidia haya. Basi kwa kuweza kusindikiza ushuhuda huu ambao wawezekana una maumivu makubwa, tutaimba wimbo ambao unaitwa Vilindini mwa Giza. Karibuni.
Vilindini mwa shida na kulilia na kukimbilia ewe Bwana mapema, unapozuru wengi walosongwa na shida, na kusihi ewe Bwana nisikie. Vilindini mwa shida na kulilia na kukimbilia ewe Bwana Ewe Bwana nisikie. Bondeni mwa mauti nipitiapo, umlinzi wangu mimi siogopi. Gongo lako na fimbo vyatosha kunilinda. Uwapo nami Bwana sitikisiki. Bondeni mwa mauti nipitiapo, umlinzi wangu mimi siogopi. Gongo lako na fimbo vyatosha kunilinda. Uwapo nami Bwana sitikisiki. Uwapo nami Bwana sitikisiki. Nakukimbilia, e Bwana nirehemu, Bwana sikia dua zangu Bwana, unapozuru wengi walosongwa na shida, nakusihi ewe Bwana nisikie. Nakukimbilia, e Bwana nirehemu, Bwana sikia dua zangu Bwana, unapozuru wengi walosongwa na shida, nakusihi ewe Bwana nisikie. Nakusihi ewe Bwana nisikie. Nakusihi ewe Bwana nisikie. Nakusihi ewe Bwana nisikie. Nakusihi ewe Bwana nisikie.
Nakusihi ewe Bwana nisikie ndo wimbo ambao kwaya Remnant Generation wametoka kuimba muda huu. Kama unajiunga nasi muda huu bado hujachelewa sana. Hii ni kwaya Remnant Generation ikiwa inaongoza kipindi cha Raha ya Sabato kwa siku ya leo. Kiukweli imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Karibu sana. Kipindi Mama Nyika anajiandaa kwa ushuhuda mwingine, tupate wimbo mwingine mmoja kutoka kwa kwaya ya Remnant Generation, Walimwengu Wanicheke.
Vumilia.
Vumilia, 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 vumilia roho yangu. Majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. Bwana, naomba unisaidie.
Anza wimbo.
Jose.
Vumilia, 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 vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie. Za mwisho ni nyakati hizi, wenye imani wamewekwa kando, imani yao ijaribiwe. Bwana naomba unisaidie. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie. Natoka kwako shetani, hapana, ndani yangu niwe salama. Yesu nifiche nisionekane, Bwana naomba unisaidie. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie. Vumilia.
Asante sana kwaya kanisa ya Remnant Generation. Basi nimkaribishe Mama Nyika kwa ushuhuda mwingine mfupi.
Sabato njema watu wa Mungu. Kuna mchungaji mmoja alisema ulikuwepo pale pale ambapo mama umeolewa vizuri na watoto umepata, Mungu kakujalia, lakini inafika mahali unaumwa. Unaumwa kwa kiasi ambacho itabidi ushuhuda ni ufupishe, ni mrefu sana. Unaumwa kwa kiasi ambacho kila mtu anajua ni kifo kilichoko mbele yako, na unafikiri kwamba labda huumwi sana, lakini unapata ushuhuda kwamba unaumwa sana kwa sababu anayekuja kukuona analia. Sasa kama anayekuja kuniona analia, si mimi nimekufa kabisa? Basi katika hali hiyo mi nikaona kwa umri wangu ulivyokuwa mdogo, nikaona sasa nakufa, lakini hamna shida. Watu wakifa huwa wanakuwa na mashuka meupe.
Nikanunua mashuka meupe, nikasema sasa ili watu wasipate shida, mashuka yangu mawili masafi meupe yakae, haya yaliyofubafuba niache. Nikaweka, nikaandaa mambo yangu kila kitu kwamba sasa nakufa. Basi nikaendelea na matibabu yangu, na matibabu yangu yakafanyika ndani ya hapa hapa Tanzania, japo kulikuwa niende nje, lakini bahati nzuri nilimuomba Mungu ikawa hapa hapa. Nikaendelea vizuri. Nikawa naendelea, nikapata nafuu fulani, lakini akili yangu yote iko kwenye kufa. Baadaye nikasema, lakini aheri mtoto wangu wa kwanza aliye darasa la 3 afike darasa la 5. Akifika darasa la 5 ataangalia wenzake basi. Kwa hivyo mimi akili yangu ikanipanga hivyo. Kweli akafika darasa la 5, lakini alipofika darasa la 5 nikashangaa tena, kumbe naendelea kuishi. Baadaye nakumbuka nilirudi tena hospitali nikamkuta ni muuguzi mmoja, alichoniambia, "Hey mama, bado upo?" Nikamwambia basi ni Mungu tu, lakini yote ni ya Mungu. Basi nikanyamaza. Lakini kipindi hicho ni kipindi chote hicho mpaka leo ni kipindi ambacho nilijua kuongea na Mungu. Mimi naongea na Mungu. Lakini sasa pamoja na kwamba ninaugua, una msaidizi wako, uko na mwenzako, na watoto labda wako mbali na wewe. Kwa hivyo uko na mme wako, una shida gani? Si unaangaliwa? Bahati mbaya iliyokuwa ya ajabu, kwa masaa ya kuhesabika, sio kuugua na kuuguza, mume akafariki. Alipofariki nakumbuka alikuja ofisini akanisemesha, anaenda mjini, naomba nakwenda mjini, sijui kitu gani nani. Haya, nenda salama, sawa. Baada ya masaa mawili naambiwa yuko hoi. Nakimbia naona yuko hoi, wala hajiwezi. Sasa ni nini, mtu hajapata ajali? Basi ndio kumbe hayo mambo mnaitaga stroke. Basi mtu wa watu akaondoka, nikabaki mwenyewe. Sasa nikasema sasa mimi mgonjwa nabaki hapa mwenyewe kufanya nini? Sasa nabaki kufanya nini? Sasa nitafanya nini? Yaani sikuwa naelewa actually, wakati nalia nilikuwa nasema mimi sielewi nitafanya nini sasa. Lakini Mungu kweli ukimuita anakusikia. Nikamuita tu nikamwambia sasa mimi sina wa mtu, ni wewe tu mwenyewe utajua la kufanya. Sasa mimi nifanye nini? Basi nimekaa hivyo, nilichofanya nikajua, nikapanga kwamba hapa duniani kwanza sio mahali. Nakumbuka baada ya huo msiba nilikusanya nguo zangu nyingi nyingi sana nikagawa, nikaona sasa nakaa nazo za nini, kumbe maisha huwa hayapo. Mpaka baada ya muda naangalia, nguo yangu fulani iko wapi? Nikaona kumbe nimeshagawa. Lakini yote hayo ni kwamba tuna chumba juu mbinguni wote pale tutakapomtegemea yeye. Kwa hivyo sisi tukae na maisha haya ya dhiki na shida na matatizo, tunajua kwamba siku moja tutakuwa mbinguni tukifurahia. Amina.
Siku moja tutakuwa mbinguni tunafurahia, ndivyo alivyomaliza Mama Nyika. Basi kwa kumaliza kipindi hiki niwakaribishe Remnant watupatie wimbo wa mwisho ambao ni Walimwengu Wanicheke. Karibuni.
Yesu kwa kunibariki. Huu ni wimbo wa mwisho kwa program za leo za Raha ya Sabato kutoka kwa Remnant Generation. Kwa ambao tumefika sasa asubuhi ya leo, tumehudumiwa na kwaya kanisa ya Remnant Generation kwenye kipindi cha Raha ya Sabato, na tulikuwa na waimbaji mbalimbali. Sauti ya kwanza, pungeni mikono kwa washiriki. Sauti ya pili vivyo hivyo, pungeni mikono kwa washiriki. Na sauti ya tatu na bezi, pungeni mikono kwa washiriki. Asanteni sana. Madam Lily, tupatie ombi kufunga kipindi hiki.
Kwa heshima tusimame tunapoenda kufunga kipindi hiki, tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya upendo na rehema, tunakushukuru umetupatia nafasi ya kufika katika ibada yako ya leo. Baba, tunasema asante kwa programu iliyoisha. Tunaomba ukae pamoja nasi programu inayofuata, wasaidie wenzetu ambao wako njiani, wakifika upate kuwawezesha wafike salama. Tunasema asante katika jina lako takatifu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sabato njema.
Sana.
Tunapenda kuwakaribisha wote tunapoenda sasa kwenye awamu ya pili hii ya shule ya Sabato, ambapo tunaenda kuanza shule ya Sabato moja kwa moja bila kupoteza muda. Nitamwomba Malima, Abeli, wote karibuni kumbele, maana ninyi ni wana Remnant. Kwa kufungua vipindi vyetu vya shule ya Sabato, wote tutasimama na wimbo namba 84, Ikumbuke kote Sabato ya Bwana. Mwalimu Kipanda utatuongoza hapa kwenye kinanda. Tutasimama wote wimbo namba 84 na moja kwa moja mtu wa fungu na ombi atafuata, maana vipindi vyetu vya shule ya Sabato vimeanza kwa furaha, tukiendelea kuwakaribisha wageni wote siku hii ya leo na washiriki wote kwa ajili ya kushiriki mibaraka hii ya shule ya Sabato. Na shule ya Sabato ya leo itaendelea kuongozwa na kwaya yetu ya kanisa Remnant Generation Singers. Basi tusimame wote.
Ikumbuke kote Sabato ya Bwana, siku bora na bora kupita nyingine, yatuletea raha na furaha tele, mwanga wake ungaza urembo wa Yesu. Karibie, karibie Sabato tamu, karibie Yesu pia Bwana wa raha. Tukase kote, tukasifu leo, yeye aliyesema mimi ndiye njia, nasi tukifuata Mkombozi hapa atatunywesha tele maji ya uzima. Karibie, karibie Sabato tamu, karibie Yesu pia Bwana wa raha. Siku ya nderemo tupishe wakati, tukimwimbia Yesu rafiki mpendwa, mkono wetu leo umwema ajabu, ukae kwetu Bwana moyoni daima. Karibie, karibie Sabato tamu, karibie Yesu pia Bwana wa raha.
Basi tukidumu kusimama tutasikia fungu pamoja na hapo tutapiga magoti kwa ajili ya ombi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Mwanzo 27 mstari ule wa 36, nalo linasema, akasema, je, hakuitwa Yakobo kwa sababu amejitia mahali pangu mara mbili hizi?
Alichukua mbaraka wangu na sasa anachukua uzaliwa wangu wa kwanza. Akasema, je, hukuniwekea na mimi mbaraka? Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu uishiye juu mbinguni, asante Baba kwa kuwa pamoja nasi, umetulinda kuanzia tulipoanza vipindi hivi na sasa vinaendelea. Mungu wa mbinguni, tunakuomba ukae pamoja nasi, katusaidia yale tutakayofundishwa yakaweze kutusaidia katika maisha yetu ya kiroho, na utakapokuja tukaweze kuchukuliwa kwenda mbinguni. Naomba nikiamini utatenda katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Basi tunaendelea kubarikiwa kwa jinsi ambavyo programu hivi zinaendelea hapa mbele, na kwa namna pekee tupende kuwakaribisha wageni waliokuwepo. Ni ombe wageni ambao wametutembelea siku ya leo wasimame. Kama kuna mgeni yoyote ambaye sio kawaida yake kusali katika kanisa hili la Mwenge la leo ametutembelea, basi asimame ili kwaya na washiriki tuweze kuwakaribisha. Kuna wageni wowote? Naona bado hawajafika, lakini tunaamini kwamba watafika na tutaendelea kubarikiwa pamoja nao. Sasa baada ya fungu na ombi tutapata wimbo kutoka kwa Remnant kuwakaribisha wote ambao wamefika hapa. Na baada ya hapo tutamkaribisha mtu wa nchi za mbali, atafuatiwa na mtu wa kuziaji. Kwa hiyo moja kwa moja nikaribishe kwaya kwa ajili ya wimbo mmoja wa kuwakaribisha wote ambao wamekuja katika vipindi hivi vya shule ya Sabato.
Sifa. Basi mafundi mitambo wakiwa wanaweka mambo vizuri ili tusipoteze muda, au naona wako tayari.
Tell me the story of Jesus, right on my heart, heart everywhere. Tell me the story of precious, sweetest that ever was there. Tell me the story of Jesus, right on my heart, heart everywhere. Tell me the story of precious, sweetest that ever was there.
Childhood, I remember the story of one who came down and died for my sins. He was despised and rejected, acquainted with grief, man of sorrow he became for my sin. Oh, tell me the story.
Tell me the story of Jesus, right on my heart, heart everywhere. Tell me the story most precious, sweetest that ever was there. Tell me the story of Jesus, right on my heart, heart everywhere. Tell me the story most precious, sweetest that ever was there. Hallelujah, He is risen, I am saved, you are saved. Come, let us tell the story to the world. He's coming again to take us to heaven. When our sorrows will come to an end. Oh, tell me the story, tell me the story of Jesus, right on my heart, heart everywhere. Tell me the story most precious, sweetest that ever was there. Tell me the story of Jesus, right on my heart, heart everywhere. Tell me the story most precious, sweetest that ever was there. Hallelujah, He is risen, I am saved, you
Asifiwe. Tunashukuru kwa ajili ya wimbo huo. Mungu awabariki sana. Moja kwa moja nimkaribishe Dada Grace kwa ajili ya somo la nchi za mbali. Karibu sana.
Bwana ni mwema kanisa na wakati wote. Leo tuna somo mbele yetu, somo la nchi za mbali. Somo la nchi za mbali siku hii ya leo linatoka katika nchi ya Angola, mji wa Luanda. Linaleta kwetu na dada Christina Ferez. Dada Christina Ferez anaanza kwa kusema, mimi nililelewa katika nyumba ya kichungaji, lakini japo nilipata kufundishwa kuhusu Mungu, lakini sikufundishwa kuhusu kanisa la Waadventista wa Sabato. Baba yangu alikuwa ni mchungaji wa kanisa la Kiinjili. Baba yangu alinifundisha nyanja zote za Kikristo, lakini hakuweza kunifundisha kuhusiana na kanisa la Waadventista wa Sabato kwa sababu aliweza kupata taarifa ambazo zilikuwa hazipendezi kwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Hivyo lilimfanya anikataze kuingia katika kanisa la Wasabato, mimi pamoja na familia yangu. Lakini baada ya muda mfupi, mimi kama kijana mkubwa wa familia niliweza kutoka katika mji wa Luanda kuelekea mji mwingine kwa ajili ya ajira. Nilipata kazi eneo lile. Lakini nilipofika katika mji huo, nilikaa nyumbani kwa mjomba pamoja na familia yake. Mjomba pamoja na familia yake hawakuwa Waadventista wa Sabato, lakini mahali nilipopata ajira tulikuwa na darasa la kujifunza Biblia. Darasa hilo la kujifunza Biblia wote tulikuwa ni watu ambao tunaamini Jumapili, kasoro mwalimu wa darasa la kujifunza Biblia, yeye pekee ndiyo alikuwa Mwadventista Msabato. Mwalimu aliyekuwa akitufundisha alikuwa akikazia kwamba siku ya saba, siku ya Sabato ni Jumamosi. Somo lake mwalimu lilinifanya niwaze na kutafakari, nikabaki njia panda, aidha ni abudu Jumamosi ama Jumapili ikiwa kama siku ya Sabato. Kwa kuwa nilikuwa nataka kujifunza zaidi, nilimwomba mwalimu anipatie vitabu, lakini mwalimu hakunipatia tu vitabu, aliweza kunipatia na kanda ambayo ilikuwa ina mahubiri ya Waadventista wa Sabato. Nilisoma vitabu vyote ambavyo mwalimu alinipatia, lakini pia niliangalia kanda nikiwa ofisini. Niliporudi nyumbani nilikuta familia ya mjomba wangu wakiwa wanaangalia kanda ile ambayo nilikuwa nimepewa na mwalimu, ijapokuwa wao hawakuwa Waadventista wa Sabato. Huyu mchungaji ni nani? Aliuliza mjomba. Anajua anachokifundisha, lakini anafundisha yote kutoka katika Biblia. Hana ambalo analiongeza nje ya Biblia. Nilifurahi mjomba alipoongea vile, lakini nilitamani na mimi pia niyafate ambayo yameandikwa katika Biblia, nijifunze yaliyoko kwenye Biblia tu na si mapokeo ya watu. Baadaye nilikaa na kuanza kujifunza Biblia mwenyewe nikiwa peke yangu. Nilijifunza na kuweza kugundua kwamba siku ya Bwana, siku takatifu, ni siku ya Sabato ya Jumamosi. Niliweza kurudi nyumbani, mji ambao nilikuwa nimetokea. Katika mji ule niliokuwa nimetokea, niliweza kuomba kikao pamoja na baba ambaye alikuwa ni mchungaji, lakini pia nilikutana na viongozi wengine wa kanisa. Nilipokutana nao nikawaambia nimejifunza kuhusiana na siku ya Sabato ya Bwana. Nikawaonyesha katika Mwanzo 2 mstari wa 2 mpaka wa 3, Mwanzo 22 mstari wa 2 mpaka wa 3, lakini pia nikaonyesha katika Kutoka 20 mstari wa 8 mpaka wa 11. Wale viongozi wa kanisa kwa makini wakiwa wakitafakari wakakubali na kukiri kwamba kweli siku ya Sabato ni siku ya Jumamosi, lakini hawakuwa na sababu za kutosha za kuniambia ya kwamba kwa nini wanasali katika siku ambayo si ya Sabato. Wakaniambia hautakiwi kuingia katika kanisa la Sabato ijapokuwa umepata ukweli, utapoteza wadhifa katika kanisa letu la Kiinjili. Akawaambia kama sitopoteza wadhifa wa kiinjilisti katika kanisa hili la Kiinjili, basi mimi nitafundisha kile ambacho kinafundishwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato ambayo ndio kweli tupo. Mnasemaje? Baadaye wale viongozi wa kanisa pamoja na baba hawakumuunga mkono kwamba afundishe, lakini aliendelea kuwafundisha akiwa nyumbani familia yake. Familia yake, kaka zake watatu waliweza kubatizwa. Mnasemaje? Lakini pia yeye Christina aliweza kubatizwa na mchungaji wa kanisa la Waadventista Sabato. Anasema ana furaha kubwa baada pia ya kupata mwenzi ambaye alikuwa ni mwalimu aliyemfundisha siku ya saba, siku ya Sabato akiwa kwenye ajira. Hivyo alifurahi sana kupata mwenzi ambaye alikuwa ni Mwadventista Msabato. Anasema mama yake pamoja na baba yake kwa sasa wanajifunza masomo ya Biblia. Sadaka yako ya robo hii itaenda kusaidia katika kujenga kanisa la Waadventista wa Sabato Luanda nchini Angola. Pia itasaidia katika kujenga shule ambayo ni shule ya msingi huko Angola, lakini pia itasaidia kujenga mabweni ya wavulana chuo kikuu nchini Angola. Mungu akubariki utakapotoa kwa ukarimu sadaka yako.
Tunashukuru kwa ajili ya somo hilo la nchi za mbali, na sasa kwa haraka sana tupate somo la ukuziaji. Malima, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ya, kulingana na muda wetu nitazungumza kwa ufupi sana, lakini kwa mantiki. Dunia, mataifa makubwa ya dunia yanapokuwa yakipigana na kujiangusha, watu wa dunia wanatamani waone kitu cha tofauti kwa watu walio na nuru halisi wanaoitwa Waadventista wa Sabato. Je, sisi leo tunaweza kawa ni sehemu sahihi ya wao kupata kile wanachokihitaji wakati dunia ikipoteza matumaini? Ndiyo, tunaweza tukapata, lakini ndio wakati mwingine tunaweza tujafika pale ambapo tunakiwa dunia inahitaji kufika sisi tuonekane kama kanisa, lakini hatujachelewa bado. Tunaye Yesu Kristo ambaye anaweza kufanya sisi tukawa nuru. Majirani zetu tunao wengi, tunawafanya kazi kazini ambao sio Waadventista wa Sabato, wanatamani waone kitu cha tofauti katika maisha yetu, wanatamani waone kitu cha tofauti ndani yangu. Majirani zako wanatamani waone kitu cha tofauti ndani yako. Je, umeonyesha kitu cha namna hiyo ndani yao? Na kama bado, basi kuna namna ya jambo lingine la kufanya ili waweze kuona kitu cha tofauti katika maisha yako. Leo nazungumzia tu njia rahisi ya kufanya uinjilisti. Unaweza usiende kuhubiri mahali pengine ukasimama katika maeffort makubwa, lakini wewe mmoja kazini kwako, nyumbani kwako na majirani zako unaweza ukafanya injili kubwa kwa jinsi unavyoonekana. Muonekano wangu leo una matokeo chanya kwa watu wengine kuweza kumwona Mungu katika maisha yao. Somo hili limeandaliwa na mchungaji Leonard Lauden Mwaipopo, mtaa wa Mbeya, Southern Highlands Conference. Kwa hiyo anatusihi kwamba tusitumie nguvu zetu sisi wenyewe kujitengeneza ili tuweze kufaa kwa watu majirani zetu, kwa sababu tukijitengeneza sisi wenyewe kesho yake tutachoka, kwa sababu tumejivalisha uhusika. Lakini kama Kristo akitutengeneza, tutadumu kutenda mema kwa ajili ya wengine waweze kuiona nuru ambayo sisi tunayo. Anatutahadharisha asubuhi ya leo tusije tukawa kama Hezekia, wakati anaumwa watu wa mataifa wamekuja kumsalimia, yeye alionyesha mali alizonazo, bali tuwaoneshe wengine upendo wa Kristo na uweza wake katika maisha yetu. Somo linasema wanaona nini kwako? Bwana atubariki.
Sabato njema. Basi tunashukuru kwa kuwa tumefika sasa kwenye miisho hii ya shule ya Sabato ya sehemu hii ya kwanza. Leo tulikuwa tukiongozwa na kwaya moja ya kwaya za kanisa, Remnant Generation Singers. Na kiongozi wa shule ya Sabato anapokuja kwa ajili ya matangazo, tutaenda kwa ajili ya utambulisho mfupi. Aliyekuwa mwalimu katika darasa la walimu ni mwanakwaya mwenzetu wa sauti ya tatu, Abeli Imani. Yuko hapo kwenye kamera akiwa anafanya mambo yake. Abeli, wapungie watu mkono. Mungu akubariki. Aliyekuwa mwenyekiti katika kipindi kile cha Raha ya Sabato tulivyoanza, kila mmoja hapa na mic atajitambulisha. Ezra, jina na kuwasalimia.
Haleluya kanisa. Naitwa Ezra Togolani, ni mwenyekiti Raha ya Sabato.
Aliyetuletea fungu na ombi,
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Joan Godson, naimba sauti ya kwanza.
aliyetuletea nchi za mbali,
Maranatha.
Yesu anakuja.
Kwa majina naitwa Grace Chiduo, nimetoa somo la nchi za mbali.
ukuziaji.
Haleluya. Naitwa Samson Malima, mshiriki wa Mwenge SDA Church.
Basi tunawashukuru wanakwaya wote wa Remnant kwa kutoa muda wao kwa ajili ya programu hizi na kutuhudumia katika vipindi vyote vya kuanzia asubuhi mpaka saa hizi kwa nyimbo zisizopungua 6. Tukimshukuru pia na mwenyekiti wetu Mama Anna Matinde kwa ajili ya kuendelea kutuongoza katika hili. Mungu awabariki sana kwa kuwa pamoja nasi na tukiwasihi kuwahi Sabato inayokuja kwa ajili ya vipindi kama hivi. Kabla ya kwenda kwa ombi, nikaribishe uongozi wa shule ya Sabato.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuchukue nafasi hii kuwashukuru kwaya Remnant kwa kutuendeshea vipindi tangia asubuhi mpaka sasa hivi, na Bwana awabariki sana. Tunapojielekeza kumaliza na kutawanyika kwenda kwenye madarasa yetu, naomba tusikize matangazo kidogo. Kwa wiki ijayo watakuwa mabawabu watakuwa ni Grace Kapinga, Joyce Abayo, Faith Mashambo, Victoria Andrew, Neosta Mtaki na Jacqueline Budeba. Na Jumamosi ijayo tutakuwa na sabato ya wageni katika kundi la Mji Mpya Mabwepande. Na katika Mji Mpya Mabwepande, na tutakuwa na idara kadhaa katika siku ya Jumamosi. Niombe tu kwamba wale ambao watakuwa wako tayari kujielekeza pia kwenda kwenye sabato ya wageni hiyo waweze kujielekeza kule. Lakini tuna upungufu mkubwa sana wa fedha. Ningeomba katika vikosi vyetu katika siku ya leo, cha kwanza kiwe ni kukusanya pesa ya kuendesha sabato ya wageni Mji Mpya. Niombe sana tumie hata kama dakika 2-3 tuendeshe hiyo huduma na tupate pesa ya kuweza kuendeshea katika sabato hiyo ya wageni. Viongozi wa shule ya Sabato na makatibu watagawanyika katika kila kikosi, katika vile vikosi, katika vikosi vyetu na kuweza kuhimiza hilo pia wakati tumekaa kwenye madarasa yetu. Naomba tuweze kuwapokea na tuweze kuhakikisha kwamba tunamtolea Bwana katika nafasi hiyo. Tunakumbusha pia katika swala la ukarimu, bado tuna uhitaji mkubwa wa pesa za kuendeshea katika chakula cha wageni ambao tuliokuwa nao katika kila siku ya Sabato. Niombe tu kwamba tuweze kujihimu bado kutoa sadaka ya ukarimu ambayo sio zaidi, sio chini ya 5,000 kwenda juu. Kwa hiyo naomba kama mkitoa 5,000, 10,000, 20,000, Mungu atawabariki. Siku ya leo baada ya kipindi hiki tutaingia pia katika darasa la live la lesoni ambalo litakuwa linaongozwa katika wiki hii, na katika wiki hii tutaweza kuangalia ni namna gani ambavyo Yakobo anabarikiwa na sio Isaac na sio Esau. Kwa nini abarikiwa Yakobo asibarikiwe Esau? Kwa nini? Kwa hiyo hiyo katika siku ya leo tutaweza kuangalia, tutaangalia jinsi ambavyo mbaraka unavyobariki familia inavyobarikiwa katika mbaraka huo pia. Tutaangalia jinsi ambavyo Yakobo anavyoneemeka katika uzao wake wote, na katika hali yoyote Mungu anatimiza agano lake ambalo alimwahidi Ibrahim babu yao. Mungu awabariki sana na karibu sana katika mjadala huo, kwa utakuwa pia uko live, na kwa wale ambao watakuwa wako majumbani au katika sehemu zao mbalimbali wanakaribishwa pia kuweza kutazama na kuangalia. Tusimame tuweze kuomba. Mungu wetu shamba juu mbinguni, tunakushukuru katika asubuhi ya leo. Umetupatia nafasi ya kujifunza nyimbo zako na kusikia ushuhuda mbalimbali katika asubuhi ya leo, lakini pia kusikia jinsi ambavyo wenzetu wanatenda katika nchi mbalimbali. Tunakuomba yote ambayo tumejifunza katika asubuhi ya leo yakawe chachu katika maisha yetu ya Ukristo na kuweza kusogelea karibu zaidi na wewe katika utukufu wako. Tunaamini Mungu atatusaidia katika kipindi vinavyoendelea kufuata, watu wanapoenda kujifunza lesoni katika vikosi vyetu, waweze kutambua jinsi ambavyo mbaraka wako unavyoambatana na watu wako pale mtu atakapokuwa amekulilia na kuliinua jina lako na kukutumainia wewe. Endelea kuwa pamoja nasi sote kwa Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Niwaombe tugawanyike kwenye madarasa. Niwaombe tugawanyike kwenye madarasa. Darasa ambalo liko live tunaomba wasogee pale mbele.